Huwezi kuja kujaribisha kikosi chako kwa Yanga ambao umejipata hata siku moja.
Mimi
Hakuna mpira wa hivyo duniani.
binafsi Ali, na kitu cha kukuuliza Ali.
Hakuna. Niulize.
Umesema kwamba watani zako watakuwa wamekaa kwenye TV wakiwa wanaitazama mechi ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, na ukasema kwamba Ahmed Ally atakuwa anamuonesha Fadlu kocha kwamba huyu ndo Pacome, huyu ndo nani.
Ndio. Ewa,
Unafikiri atakapofika kwa Chama akasema atasemaje?
Sasa unajua leo ukishatambulisha huyu fulani, huyu fulani, ikishakuja kwa Chama sasa unapata kigugumizi. Hapo ndio unakuja kukumbuka ile ubaya ubwela kama Kibu Denis. Chama utamtambulisha kocha utamwambiaje?
Wewe unaweza kumwambia
Sababu Chama amewapa thank you madunduka. Ushanielewa? Sisi Yanga sisi. Wachezaji wote tunaochukua tuliwachukua kwa madunduka. Hakuna mchezaji ambao wamempa thank you. Tulianza kwa Mkude, Mkude walipanga aje kumwaga kwenye Simba Day. Wakasema oh sijui nini huyu mnani, tukabeba.
bwana, kavuta yenyewe wajanja.
Hajapewa thank you huyo. Sasa tukavuta, anambia kamba vui. Kamba vui. Umeona alichokifanya mechi na Mamelodi? Umemwona yule ndo nungunungu. Yule ndio nungunungu na wasiombeze sasa tarehe 8 tuwapangie pale kati.
Na watu wanasema kwamba sasa hivi hayupo, haonekani,
Mama siala nini? Kwa hiyo akishafika kwenye kumtambulisha pale kwa Chama lazima stop kwanza, mwili wote lazima upate ganzi, kigumizi, bandama, figo, figisi, maili vyote vina stop.
au atamluka
Clatous. Atasema tu huyo tulikuwa naye msimu uliopita. Basi sasa kocha atataka kumuelezea kwa nini mmemwacha. Kwa nini mmemwacha huyo akatuacha?
na ameenda timu kubwa.
Mama siala nini? Yule ndo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama namba 17 mgongoni kwa na balaa. Anajua hatari na sasa hivi amerudi kama na miaka 18 mweupe safi.
Wewe kawaje Chama na wewe?
Chama huyo. Mama siala nini? Wewe mzungumzi. Kuna Chama wa Madunduka na Chama wa Yanga, watu tofauti hao.
Utofauti wake uko wapi?
Hao ni wawili tofauti.
Utofauti wake uko wapi?
Yaani iko hivi. Huyu juu, huyu ambaye yuko juu ndo Chama wa Yanga.
Juu
Umeona vidole vyangu? Umeona vidole vyangu? Kuna Chama wa Madunduka na Clatous Chota Chama wa Yanga.
bwana,
Hapo tunamzungumzia Clatous Chota Chama.
mwamba harusi.
Unamazia na Lusaka kwa heshima na taazima ambao amepewa na nchi yake, Clatous Chota Chama.
Itifaki inazingatia.
Kwa hiyo msimfananishe Chama yule huwa huko, huyu hayupo siku hizi. Sasa hivi kuna Clatous Chota Chama wa Yanga na kuna Jumanne Baleke wa Yanga.
Unasema ni yule yule. Huyo Jumanne ndio yupi?
Tabu iko pale pale, wewe uogopi? Wewe uogopi?
Sasa unaogopa nini?
Wewe uogopi?
Uogope nini ya?
Unatiliwa mbavu yako, unatiliwa dube. Yule anakuja kusimama pembeni, Master Key. Master Key ameanza kuwafunga toka yupo huko kwao. Yaani swala la kuwafunga, yani Master Key swala la kuwafunga madunduka, yani sio, yani kazoea kama kula.
Anaamua.
Yaani anaamua tu nile saa ngapi. Kwa hiyo swala la Master Key kuwafunga makolo liko pale pale, yani kama pale pale kama kifo. Ushaelewa?
Ali Kaizer Chiefs wanacheza mchezo dhidi ya Young Africans, lakini mchezo huu ndio mchezo utakaotumia kutambulisha jezi zao mpya Ali.
Yeye lazima utambulishe jezi kukiwa na mechi kubwa, unacheza na timu kubwa kama ya Yanga, ili upate content watu wakufuatilie duniani.
Kwani ingekuwa timu nyingine wasingezindua?
Kwani hawajacheza mechi msimu ule, yani hawajacheza mechi hata moja ya pre-season? Kaizer Chiefs kwani hawajatambulisha jezi? Wamekuja kutambulisha jezi kwetu sisi ili wapate content. Ukitaka content sasa hivi lazima uzungumzie Yanga. Ukitaka kitu kila kitu kiende lazima ukisema. Si umeona kama tuzo zao wanaweka wachezaji wa Yanga ambao ili mradi wapate content. Lakini ukizungumzia swala la tuzo, sisi tunatakiwa tubebe tuzo zote, yani zote zile. Golikipa bora, kiungo bora. Upate content ili upate content lazima ushindane na mtu ambaye anajua.
Sasa nyie anajua
Sasa yule chuma na kutolea yule utamfananisha kweli na Aziz Ki? Kweli? Yule chuma na kutolea yule Chitemo yule.
na
Kweli mumfananisha na Aziz Ki? Mnamweka kabisa kwenye nani moja. Yaani unamfananisha kabisa kwenye tuzo category, unampanga Chitemo na Aziz Ki. Wewe unategemea kuna nini hapo?
kuna Chitemo.
Ile tuzo zote za kwetu sisi, zote zile za kwetu. Beki bora anachukua Baka, golikipa bora anachukua Diarra, MVP kwenye ligi anachukua Master Key, mzee wa hivi.
Wewe.
Dade. Na msimu unaokuja ndo tunabeba tuzo kuanzia mechi ya kwanza mpaka tunamaliza.
Bana, watu turudi kwenye jezi kwanza za Kaizer Chiefs.
Kwa kikosi tulichokuwa nacho. Yeah.
Watu wanajiuliza kwa nini siku ya Yanga wakiwa wanacheza na mechi ya Yanga na zimepanda wanauza 197,000 jezi moja. Hivi Yanga nyie, Yanga mna nini Yanga?
Brandi, yani brandi kubwa nimekuambia, ili upate jambo lako liende content lazima uwe na mtu ambaye kidogo yuko brandi, anakuwa anakupush.
Kwa Yanga ni brand.
Kwa hiyo sisi watu tumeenda kuwapush mzigo wao uende. Jezi wanauza 100,000 sio 200,000. Wakati msimu uliopita kwa wanauza sijui 60,000 sijui 40,000. Ila kwa sababu wamekutana na brandi kubwa ya Yanga, wanahitaji kupata support wa kupushiwa mzigo uende. Lazima uuze jezi bei unayotaka wewe. Wewe unajua jezi Yanga inakuja unataka kuuza bei gani?
Kwa hebu tupenye.
Maana unajua kuna jezi na kuna jezi zile nzuri mradi kwamba ligi icheze maisha yaende. Jezi za Mkulanga, kitambaa cha 3500 satini. Ukivaa nguo ndani inaonekana.
Wewe
Wewe nini? Tunaongea.
Matusi hayo hadi.
Ukivaa jezi nyeupe, ukivaa nguo ndani unaiona. Zile jezi walizotambulisha sokoni zile. Maana unajua kuna kutambulisha na kueleza tu jamani jezi yetu hii. Ushaelewa?
Eh bwana.
Wale wamesema wametoka tu pale sokoni jamani jezi hii. Jezi ukivaa nguo ndani inaonekana.
Wamefanya utambulisho mkubwa sana Ali.
Utambulisho gani?
Treni ya SGR Ali.
Ah wewe. SGR tumeitumia kwenda kwenye mechi na Kibwana na Jobu, wape tabasamu. Sisi hapa Yanga Afrika.
SGR
Aya, hujui. Ile SGR ile treni ya umeme ile fiu ya Mama Samia ile.
hiyo
Shaelewa, hii mpya hii. Yanga Afrika tumeitumia kwenda kusapoti wachezaji wale Kibwana Shomari na Dickson Job kwenye ile wape tabasamu.
Morogoro huko.
Morogoro mji kasoro bahari. Ndio tumeitumia ile treni. Tukapanda mle shafyu faster tu.
Kwa nataka kusema
Wao ndio wamekuja kuzindulia jezi. Jezi yenyewe wameenda kuzindulia sokoni. Soko la nyanya huko sijui wanauza nini ndio wamezindulia hapa.
jezi.
Wewe hujaona? Wewe hujaona jezi za Sanda zimetambulishwa sokoni?
Sanda.
Sanda ndio. Kwani jezi zimeandikwaje?
Sandaland.
Siongee kishabiki, jezi zimeandikwaje?
Sandaland unasema.
Jezi zimeandikwaje? Jezi zimeandikwa Sanda. Taka tubishane.
Mokora hapa kuna Mokora.
Jezi zimeandikwa Sanda. Wametambulishia sokoni.
Kwani wana maana gani?
Sasa subiri sasa, brandi kubwa ndo watoto washalala tayari hapo. Baba kashaji alimonti. Lazima mtoto kalale. Kinachofuata hapo ni taarifa habari, lazima masikio yawe makini kusikiliza. Ndio kinachofuata sasa hivi. Kwa hiyo watoto tayari washaenda kulala, shughuli yao imeishia hapa.
Imeisha.
Shughuli yao ndio ishaisha hapa. Ushaelewa? Mzigo ba, jezi zinakuja, jezi za mpira. Hii jezi, yani hizo jezi, sifa ya kwanza hizo jezi kwa sisi ambao bado hatujaoa, tukienda ukweni mahali hamna. Bure.
Unachukua mke bure?
Jezi zinazokuja za Yanga, jezi zinazokuja za Yanga, jezi za Yanga.
Siala Ali.
Jezi za mpira. Ushaelewa? Hapa tunazungumzia jezi za mpira, sio jezi tu zimetoka Mkulanga huko wamekata tu shingo, mkono. Hapa tunazungumzia jezi za mpira. Football.
Zipoje hizo jezi za mpira?
Jezi za mpira, za kuchezea mpira. Alafu ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Msimu uliopita tulitoa zile jezi za kimataifa zile zilikuwa zina kola.
Wizi mozile.
Wakatuongoa sijui jezi zinakuja na kola, jezi zinakuja na vishikizo. Wameiga. Hiyo nakupa tu. Wameiga. Lakini kwa sababu ndo maendeleo hana chama, lakini chama ipo kwa Yanga, family acha waige.
Maendeleo
Maendeleo hana chama na chama ipo kwa Yanga, maendeleo lazima yawepo, acha waige. Kwa jezi zinazokuja za Yanga za msimu huu, za msimu huu. Za msimu huu. Nikiendea wewe msema mama kwenu mahali hamna hizi jezi, hamna mahali.
ambaye haja.
Jezi yani kama hujaoa ukienda ukweni unapewa mke.
Kwa ambaye hajaoa jikawize kawize kidogo jezi zitoke, sio?
Hii chelewa chelewa kidogo, kesho kutwa tu hapa mzigo unakuja. Nikichukua nikitimba tu naenda ukweni.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja ukweni. Dadeki. Yaani nikipata ule uzi moja kwa moja naenda ukweni. Nabeba na ya zawadi. Sina baya mimi. Tatu zote nachukua. Tatu. Nabeba tatu.
Ali turudi
Ila atanipendeza zaidi zile nyeusi nabeba mbili.
zote.
Sasa
Au hadi ya mazoezi hizo.
zote. Yaani nabeba jezi zote.
Utazivaaje hali zote hizi?
Tavaje? Tavaje jezi unauza mtavaje? Tukishazindua jezi tunaanza wiki ya hamasa ya wananchi. Kwa hapa yenyewe shaanza, usimuona hapa kulikuwa kuna bonanza hapa. Ya tawi la Yanga Unbeaten.
Hivi ndo maana yake.
Hii ndo tusha tayari ndo hizi. Umeona shamla shamla zilizofanyika hapa. Unbeaten hapa amefanya jambo kubwa sana hapa. Jambo ambalo hamna halijawahi kutokea kwenye magrupu yoyote unayojua wewe.
Nimeona huko.
Hapa wamevalia hapa uzi wao mzuri unbeaten hapa.
Bwana.
Ushaelewa? Kwa hiyo hii ndo tunaanza zile shamla shamla.
Za wiki.